Mikakati imewekwa kuwasajili watu kupata huduma muhimu za serikali kama vile matibabu ya gharama ya chini na yasiyotozwa kodi.
This Machakos Town constituency, I think, to facilitate the registration of people with epilepsy to get the disability card. It is a very important card, and it is important for us because people with epilepsy have been neglected, and there's a lot of issues that bedevil them, and there's a lot of stigma that is involved with epilepsy, and we have been trying to cascade information downwards to try and talk to the people so that they can stop discriminating against people with epilepsy.
If somebody is a person with disability and they're in employment and they go through the registration process, we give them a tax exemption certificate via KRA. We also do tax waivers for people with small businesses so that a person with disability is able to do some business and get some income without necessarily the county government putting levies on them.
Kenya ina zaidi ya watu milioni 1 wanaougua ugonjwa wa kifafa na wanaomba kujitokeza kujisajili na pia kujitokeza kupata matibabu.
You're looking at about a million Kenyans with epilepsy. You can tell where Machakos falls with a population of about 1.1 million. So the treatment gap on epilepsy in Kenya is about 75%. 75% all the way to 80% in the rural setting, sometimes even up to 90%.
Mmoja wa watu wanaougua ugonjwa huo hajaificha furaha yake kwa shirika la Kawe likishirikiana na kaunti ya Machakos kwa msaada huo.
Ni kushukuru, muendelee hivyo hivyo tu. Hata mimi ninashukuru, nimepewa ndawa na hiyo ndawa ninanunua. Yangu ni kusema asante na muendelee hivyo hivyo tu. Hapo mbeleni hiyo shida ukimpata iko na miaka 4. Na hiyo ugonjwa ninaona siyaelewa vizuri niyo nini ugonjwa.
Zoezi kama hilo litaendelezwa hapo kesho katika eneo la Idhaini Kathiani, wengi wakiombwa kujitokeza. Isaac Musyoka, Undugu TV.